Huwezi ukatoka ukazungumzia mziki wa Tanzania bila kumtaja Alikiba na Diamond.
Yeah.
Kwako hawa ni watu gani?
Nakumbuka mara ya kwanza kuja Tanzania nilifanya interview nyingi na kila interview naulizwa, unampenda Alikiba au Diamond? Unampenda Alikiba au Diamond? Mpaka yani ilifika muda nikasema now sitaki tena kusikia Alikiba na Diamond. Nataka kutafuta, kuna wasanii wengine wengi sana Tanzania, wengi ambao wanafanya kazi vizuri. Kusema kweli Diamond is very talented, Alikiba is very talented. Sioni maana ya kuwafanya wakuwe one against the other, you know?
Yeah. Ndio maana nitaka uzungumzie ni watu wa
So sijawahi kujibu hilo swali na niliulizwa Nairobi hapa juzi mpaka nikamuuliza presenter, "Are you from Tanzania?" Akaniambia yes. Nikasema sasa umeleta zile stories za Diamond versus Alikiba Kenya kwa nini? Ni wasanii wakubwa kweli, wanajitahidi, wana push, like I said, wanapeleka bendera ya Tanzania mbali zaidi. That's the most important thing.
Na wote ushakutana nao.
Yes, wote nishakutana nao.
Ulipokutana na Alikiba alikwambia nini? Diamond naye akakwambia nini? Kitu ambacho hutaweza kukisahau.
Diamond ilikuwa zamani sana. Diamond wakati wa Mbagala.
Before ajawa Baba Tifa.
Yeah, ilikuwa wakati wa Mbagala. Diamond alinipa mashauri sana, alikuwa ananiambia idea zake, mimi naona ufanye hivi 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 hivi.
Yeah.
Hata kama hatukuwa marafiki sana, lakini ilikuwa important kwake kunipa mashauri hayo.
Yeah.
Alikiba nilimuona ikawa kama ushaikutana na mtu alafu ikawa ni kama mshaikutana before.
Yeah.
Yeah, so yani alikuja akanisalimia tukaongea kidogo, ilikuwa backstage nafikiri kwenye ile show ya Escape One.
Yeah, Escape One ya mara ya kwanza.
Yeah.
Yeah. Safi sana. Je, matarajio kufanya nao kazi hao wote wawili?
Kwa sasa kwa sababu nishamaliza kurecord album yangu, so sita record tena, labda nikishirikishwa kwa kazi ya mtu mwingine, lakini mimi kibinafsi sita record tena mpaka mwisho wa mwaka kesho ndo nitarudi tena studio.
Yeah.